Ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha tena Chemba. Nimekuwa nikipita pita, lakini leo nimekuja kwa kazi maalum. Kazi ambayo nawashukuru wanachemba, mmejitokeza kwa wingi, na kazi ambayo mmeshanionyesha kwamba hiyo kazi mnaielewa na mko tayari kuifanya. Ni wanachemba, kazi ya wanachemba kuzima rangi zote na kuwasha. Tunazima wote na tunawasha kijani. Chama cha Mapinduzi kukipa kura zote, ndiyo kijani yenyewe. Ndugu zangu wanachemba, ningeweza kumwambia Rabia na viongozi wa CCM, nendeni Chemba kaniombeni kura, Kunti kaniombee kura kwenu, lakini nikaona nije mwenyewe, nije mwenyewe kuomba kura zenu. Lakini nataka niwaambie wanachemba, unajua wakati mwingine unaweza ukakiona kitu hakina maana, kikajitokeza upande ule mkakiona kina maana kubwa sana. Na hiki ndicho kilichotokea kwa mwanangu Kunti. Mwanangu Kunti aliibukia upande ule kule, sio? Alipoibuka wakamkataa, tukaambia hapana, hawa lazima wakae, ni wenu, wakae ndani ya bunge. Lakini alichokifanya ndani ya bunge tukasema hiki ni kifaa. Kwa hiyo aliporudi nyumbani akaomba kwa upande huu, tukasema mpelekeni Chemba. Wanachemba mmebarikiwa, hiki ni kifaa. Kwa hiyo pamoja na yaliyofanywa, nina hakika atasimamia yafanywe makubwa zaidi. Lakini kuna ahadi nyingine ambayo alitoa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli, nayo ni ya kujenga soko na stendi ndani ya mji wa Chemba. Hii nayo tunakwenda kuifanyia kazi, tunakwenda kuifanyia kazi na tuhakikishe tunamaliza adha hii ya soko na stendi.